Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nyingi sana. Alafu safari ya mpira ni ndefu bado, kuna injuries wengi bado tunao, na tuchukue tahadhari kama mashindano haya tukiqualify, wachezaji hao ndio watakaocheza katika mashindano ya mbele ya safari. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua tahadhari.
Mzee Manara, kama ungepata nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi leo, mchezaji mmoja tumpe tuzo, ungemchagua nani na kwa nini?
Mimi nafikiri labda ningeigawa kwa timu nzima.
Tuzo ni moja.
Hapana, ningeigawa kwa timu nzima. Ningeigawa kwa timu nzima.
Pamoja na ushindi ambao wameupata Yanga, unadhani labda pengine kuna maboresho yote unadhani yakifanyika yanaweza kaweka Yanga katika sehemu salama zaidi?
Moja ambalo naliona lina muhimu sana ni kwamba haipendezi mnapokuwa mmeshinda muendelee kupeleka kupiga mpira nje tu. Kae na mpira, mkae nao, mtawale mpira zaidi, ili manake wadui kuwachokesha kiakili maadui. Lakini tumeona tulikuwa tunaokoa mipira mbele kwa tahadhari ya kutofungwa, lakini ile sio njia sahihi.
Kwa namna ambavyo Yanga imecheza leo, unadhani ina miss Faisal?
Na
Kwa namna ambavyo Yanga imecheza leo, unadhani ina miss Faisal?
Faisal alikuwa na uwezo wake, lakini unajua hivi sasa timu ishakomaa. Kwa hiyo sio Faisal peke yake akitoka, hata akitoka Mayele bado timu ya Yanga itakuwa na rhythm ambayo ndio jambo la muhimu sana. Angekuwepo Faisal angeongezea nguvu, lakini kama unavyoona bwana mdogo alokuja sasa hivi.
Bana, mmepata ushindi wa goli 2-0. Mwanzo wa mchezo nimezungumza na wewe, ulikuwa unasema utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwenu kama vile umekuwa mnateleza hivi, mmepata ushindi wa goli 2-0. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwenu?
Mpira siku zote una matokeo matatu kama hivi, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kupata sare. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Tumetumia nafasi mbili, tunashukuru Mungu tumepata matokeo ya magoli mawili. Mwenyezi Mungu ndo atupangia kupata magoli mawili. Tunashukuru tumepata magoli mawili, tunaangalia mechi zijazo tunazokuja. Mpaka dakika hii kwenye kundi sisi tupo nafasi ya pili. Yule Mwarabu ana pointi 10, mimi nina pointi 7. Mechi ijayo nacheza naye hapa hapa kwa Mkapa, nina imani kwa timu yangu jinsi ninavyoiona nitapata pointi 3 zingine.
Kumekuwa na shida kama vile unasema ya upigaji penalti kwa Yanga, kwa sababu tunaona wenzetu wakiona kuna shida wanaajiri makocha, kocha wa mpira wa kutengwa, kocha sijui wa faulo, kocha wa nini. Kwa Yanga hauzani kama kuna haja ya kuajiri labda mwalimu wa upigaji wa penalti?
Kwa swala la penalti mimi siwezi nikalaumu sana. Penalti kuna wachezaji wakubwa wengi wanakosa penalti.
Lakini ndio inakuwa consistency mfululizo hivi.
Sawa, hilo swala inabidi uonane kwanza na uongozi ili uwaambie vizuri ili waweze kufanya.
Unakosa utulivu tu wachezaji.
Kifupi, wachezaji katika penalti haina kutaka kuhitaji mwalimu. Utulivu wanakosa kwenye penalti, wanakuwa na pesi za mashabiki sijui vipi, kwa sababu kama yule mtoto yule nani yule Mzizi katika mazoezi anafunga sana mikwaju ya penalti, kile kija kwenye mechi anakosea. Na imani mwalimu ameona atafanya marekebisho.
Kwa nani wamesema kwamba ni utulivu tu anakosa? Okay. Tumetazama mchezo dakika zote, lakini kuna sabu moja ambayo binafsi huenda kila mtu akuitegemea, sabu ya Stephane Aziz Ki. Unadhani Stephane Aziz Ki kiwango kimeshuka kidogo?
Hamna, Yanga kuna wachezaji 26. Kwa hiyo kila mchezaji akipata nafasi anacheza. Leo kidogo hii mechi ilikuwa ya kukaba zaidi. Azizi ni mzuri ambapo anapokuwa na mpira. Asipokuwa na mpira anakuwa sio mzuri zaidi. Kwa hiyo mwalimu kaliona hilo, kamweka sub, kamtoa, kamuingiza mwingine. Umeona tumetengeneza nafasi, tumepata matokeo. Azizi ni mchezaji wetu tunampenda, lakini katika mechi ambazo ni ngumu tunataka matokeo, inabidi kwanza mimi namwambia kama mimi mshabiki wa Yanga aache ufaza, sababu katika matokeo, katika mechi kama hizi mambo ya ufaza sisi hatutaki, sisi tunataka matokeo.
Comment yako kwenye kiwango cha Stephane Aziz Ki unakionaje?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Sema mpira kama somo la hisabati. Umiza kichwa, fanya hesabu zako ili upate majibu. Mwalimu Nabi ndio maana anaitwa profesa, sio bahati mbaya. Kapiga hesabu. Hata mwenyewe unaangalia mpira unajua pale atatoka Aziz Ki, ataingia mtu mwingine. Unanielewa vizuri eh? Kaingia Aucho. Dogo Faridi nani Mudasiri kasogea mbele namba 10, biashara imeisha. Kwa hiyo hisabati ndio ziko hivyo.
Jesus Moloko leo anafanya vizuri, anafunga goli, kiwango chake kimekuwa juu sana kwenye mchezo wa leo, japokuwa ametokea sabu. Imewafurahisha wananchi?
Bana, swali lako zuri sana. Moloko mimi toka amekuja hapa Tanzania, yule bwana mdogo hajawahi kushuka kiwango. Unanielewa vizuri? Yule hajawahi kushuka kiwango kwa sababu nachompendea yule bwana anaweza akakosea vitu vichache vichache, lakini touch yake ya mwisho ikaleta madhara kwa mpinzani.
Ana spirit kubwa sana.
Unanielewa vizuri eh? Na kingine, mwezi wa 4 tunacheza na Simba, shehe wangu. Mimi ningewaomba TFF, ningewaomba tena, nyinyi ndio mnakutana nao mara kwa mara. Waambie hivi bana, tuna maagizo na mashabiki wa Yanga.
Msilete timu.
Simba Muwape dirisha la kama siku 15 la usajili.
Kabla hajafika dirisha kubwa.
Mwezi wa 4 naongelea. Mechi yake ipo kadhaa, basi wawape dirisha la usajili kama siku 15. Bila hivyo watatia aibu nchini hapa.
Kwa nini?
Yanga sio mchezo. Yanga sio mchezo.
Kwa hiyo wafunguliwe dirisha wasajili kwa ajili ya kuja kucheza na nyinyi.
Simba peke yake wafunguliwe dirisha la usajili. Sawa? Simba peke yake.